Watoto wana taaluma, watoto wamezaliwa na vipaji. Mtoto mdogo mwenye akili nyingi.
Sasa ukiachana na hivyo, mimi huwa na uwezo wa kutengeneza frequency za redio. Yaani mimi huwa na frequency zangu za redio. Yaani kama tuna kukongola hapo na siku za zangu labda TBC, unaona? Sasa na mimi nilikuwa na mtambo wangu nikutoa hapo nenda kwa redio na search frequency zangu 99.9. Mimi nataka kuwa na matangazo hapa.
Hakuna nasikia. Bwana, mtoto anajua kutengeneza mpaka frequency za redio. Kuna watu wanasoma, kuna watu wanaumiza kichwa, wanaenda kusoma mainjinia. Mtoto ana frequency yake anakaa nayo nyumbani. Mtoto ana frequency anakaa nayo kwao, anaitwa Mdogo Sele. Wenye visaswadu, wacheni frequency tusikie redio. Washa redio,
Sasa itakuwa na simu ndogo redio.
washa redio 99.
Washa redio 99.
Ngoja, anaitwa Mdogo Sele. Rekodi baba. Mtoto mdogo anaitwa huyu mtoto namuuza.
Simu hiyo hapo hiyo.
Si mdogo ya. Redio ni ngapi nukta ngapi ngapi ngapi?
9.9.
Wewe mtoto usiwache. 95.9.
99.9.
Nimekutana na mdogo Janja mwenye elimu yake, mwenye taaluma yake, katengeneza pikipiki ya TVS yenye mfumo wa kila kitu, yenye side mirror.
Wawashie kwanza mdogo wetu. Wawashie kwanza. Weka mdogo wetu nakupigia la maji hapo.
Sawa bwana, pikipiki hii hapa, watu wana taaluma, dogo mdogo, lakini ana taaluma ambayo taaluma ya Kichina.
Oa mtoto hatari huyo hapa huyo. Umeona hii chombo? Pikipiki ujue hii.
Hii pikipiki
Refu hiyo.
hii hapa hii namba F kwa babake, ina side mirror, ina dashboard, pikipiki inawaka taa, pikipiki ina mwendo.
Jero hamna hapo kwenye jero.
Bwana, hii pikipiki imetimia, ina matairi. Angalia wiring system yake ilivyowekwa kwa babake.
Oya namba F.
Mdogo wangu, pikipiki kwa neutral. Neutral.
Hapo mbele taa kubwa linawaka ili hapo.
Mpaka taa kubwa inawaka.
Pikipiki inawaka taa kubwa.
Hiyo hapo umeona?
Hii hapa taa. Taa hii hapa.
Umeona?
Washa tena.
Indicator ya hapo.
Hii hapa taa na indicator inawaka ile jamani.
Indicator inawaka hiyo.
Ah, bwana eh.
Utapata wapi?
Sasa mimi nakuja na ika stand kubwa, nakuja na ika ya plug hapo, unaona?
Waya plug unaweka.
Plug umeona huyo?
Hiyo plug mnaiona?
Umeona waya plug? Anapiga kiki.
Haya, anapiga kiki. Chuma imewaka.
Umesikia hiyo?
Hii hapo.
Hiyo hapo hiyo.
Hii hapo.
Umesikia hiyo?
Mnase
Sasa hapa inakuwa iko free, unaona?
Hapo iko free hapo.
Anashika clutch.
Ashika clutch hapo.
Shika clutch.
Kashika clutch.
Mimi nakuja hapa naingiza gia hapa, unaona?
Anaingiza gia huko.
Gia inaingizwa hiyo.
Achia clutch.
Achia clutch.
Achia clutch.
Chuma inaenda.
Umeona tairi ile nyuma inavyozunguka?
Kubala babake.
Hiyo hapo hiyo jamaa hiyo.
Kubala babake.
Sasa hapo tairi inakuwa inazunguka, unaona? Mimi nikishika clutch hapo, tairi inakuwa iko free. Mimi nikishika clutch hapo.
Chuma inapiga honi. Hebu piga honi.
Bwana, sikia mtoto.
Piga honi.
Eh bwana, mtoto hatari.
Dashboard hapa hii.
Mtoto hatari bwana.
Umeona?
Unaona dashboard?
Kubala babake.
Sasa hapo kunakuwa kuna waya ya plug, ukichomoa waya ya plug, ile pikipiki nazima, chomoa waya ya plug.
Chomoa haya plug.
Hapo ukichomoa pikipiki lazima.
Imezima. Kubala babake. Oya, wewe unaitwa engineer nani?
Bwana niangalie kama mdogo. Mimi naitwa Sele.
Sele.
Umetoka wapi Sele?
Mbagala.
Mbagala. Ah, Sele wewe noma. Hii hapa imeenda.
Mtoto wa Mbagala.
Hana nafasi Sele.
Wewe sasa kwa mtu atakaye kuhitaji wewe kwa mawasiliano,
Hii hapa imeenda hii Sele.
namba yako ya simu,
Huwa mimi huwa situmii simu ila huwa natoa namba ya kaka.
Eh bwana, F F F.
namba ya kaka yako, basi taja namba ya kaka yako.
0624 28 28 77.
0624 28 28 77.
Namba F Namba F baba.
Anaitwa Dogo Sele.
Hii hapa namba F baba.
Yaman, ndo mhandisi namba F130
130 F F. Mhandisi huyu hapa, huyu mhandisi huyu hapa.
anahitaji sapoti kipaji chake.
Ana kitu kikubwa sana huyu. Wazamini.
Bwana,
Huyu ndo dogo wetu. Ngoja tupige picha kwanza, hebu tupige picha kwanza na mdogo wangu kwanza.
salute.